Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru Mungu wangu na Baba yangu kwa sababu ya rehema na pendo lako ambalo linatenda kazi kwenye maisha yetu. Ninakushukuru Mungu wa mbinguni ambaye umetujalia neema ya kuingia na kutoka usiku wa leo tulivyokuwa tumejipumzisha. Damu yako mwana kondoo imetuatamia kwa namna ya kipekee mno na imetupa tena uzima katika siku njema ya leo. Na mimi ninakushukuru sana Roho Mtakatifu ambaye umetuatamia kwa namna ya kipekee na kutupa tena nguvu kwamba twende tukakutumikie wewe Bwana. Ni heshima ya kipekee ambayo Bwana umetupa watoto wako wa kike na wa kiume ili Mungu tukaweze kukutumikia. Na mimi ninakushukuru Baba yangu, ninakushukuru Mungu wangu uliyejaa rehema na pendo lako. Nakushukuru kwa neema ya wokovu, ninakushukuru kwa neema ya nafasi nzuri ya kukutumikia wewe siku ya leo. Baba yangu ninakushukuru sana. Wema na fadhili zako ziko pamoja nasi. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu. Majira haya na wakati huu ninajiweka wakfu Baba yangu kwenda kusema neno lako la kinabii asubuhi ya leo kwa watoto wako ambao umenipa tena siku njema leo nikajifunze neno lako pamoja nao. Na mimi ninakushukuru Roho Mtakatifu unayetuwazia mawazo mazuri, mawazo mema ya kutupa tumaini katika nyakati zetu hizi za siku za mwisho. Ninakushukuru sana na ninaomba ukanitumie kama chombo kisichokuwa na faida, nikayafanye yale tu yanipasayo kuyafanya kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninapenda kumtukuza Roho Mtakatifu ambaye ametupa neema ya uzima tena Jumanne ya leo. Ninapenda kumtukuza Roho Mtakatifu ambaye ametupa nafasi na ametupa uzima ili tukaweze kulitumikia kusudi lake siku nzuri ya Jumanne ya leo. Kwa kweli ninamrudishia shukurani huyu Mungu mkuu kwa sababu yeye anatupenda mno na anatamani tufanikiwe wakati wote. Na majira haya nina ujumbe mfupi wa kinabii kutoka katika kitabu cha Luka sura ile ya 14 kuanzia mstari wa 5. Anasema, akawaambia, huyu ni Yesu, akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu toka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule wa ndani akamjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwomba ataondoka na kumpa kadiri ya haja yake. Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au akimwomba samaki badala ya samaki atampa nyoka, au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Mpendwa mwana wa Mungu, ninataka tu nikaseme kwa habari ya umuhimu wa maombi ya bidii. Nataka nikazungumze kwa habari ya maombi ya bidii, na nitangulie tu kusema ninapozungumza kwa habari ya maombi ya bidii ni tofauti sana na maombi ambayo inawezekana kanisa la Kristo leo tunasumbuliwa na mazingira hayo. Kanisa la Kristo leo wengi wetu tunasumbuliwa na maombi ya rasharasha. Wengi wetu hatuombi. Wengi wetu tunarashia rashia tu katika maombi yetu. Familia nyingi leo haziombi maombi ya kumaanisha. Kuna maombi makuu mawili familia nyingi leo zinafanya. Unakuta labda wana maombi tu kwa ajili ya kuombea chakula, ambayo mara nyingi watoto ndio wanaoombea, lakini mara kadhaa unakuta kwamba wanaomba usiku kabla ya kulala.
na ni maombi mepesi kweli kweli, maombi ambayo hayawezi kuvunja nguvu za wachawi, maombi ambayo hayawezi hata kuzuia uharibifu katika ulimwengu wa roho kutushambulia. Yaani tumekuwa na maombi mepesi mepesi ambayo hayana matokeo kwa sababu ya uzembe wa maombi. Sasa ninataka nizungumze jambo hili asubuhi ya leo, ulibebe liweze kukusaidia kupiga hatua kwa habari ya maombi ya bidii. Bwana Yesu anazungumza mfano huu halisi kabisa ambao unaweza ukauona katika Biblia. Anazungumza kwa habari ya tukio la mtu ambaye ametembelewa na jamaa yake, alafu huyu mtu anaenda kuomba kwa rafiki yake ampe mkate ili aweze kuja kumlisha huyu ndugu ambaye amemtembelea usiku. Na anazungumza kwamba anaenda kumkopa rafiki yake usiku. Sio kwamba anaenda kumwomba, anaenda kumkopa. Anamwambia nikopeshe mikate mitatu. Haombi kwamba apewe bure. Anataka akopeshwe. Na anasema kwa sababu rafiki yake amemjia usiku, kwa hiyo ametoka safarini na hana kitu ndani cha kuweza kumtengea aweze kula. Kwa hiyo anaona solution pekee ni kwenda kwa rafiki yake mwingine kumwomba kwa habari ya kukopeshwa mikate mitatu ili aje amtengee rafiki yake aweze kula na aweze kupumzika usiku. Yamkini kama kesho yake angeendelea na safari au vinginevyo, sijui. Lakini ninachotaka uone mwitikio wa rafiki yake huyu. Anamwambia usinitabishe, mimi nimekwisha kupumzika, kwa siwezi kukopesha mikate, nimeshalala mimi na watoto wangu. Lakini Biblia inasema huyu ndugu aliendelea kumsumbua huyu bwana, aliendelea kumsihi, aliendelea kumuomba, aliendelea kumuomba na kumuomba. Oh, Biblia inasema sikiliza ndugu, sio tu kwa sababu ya kwamba huyu ni rafiki yake, lakini kwa sababu ya jinsi ambavyo huyu ndugu aliendelea kuomba kwa juhudi, jamaa ilimlazimu kuachia kitanda ili kuja kumpa mikate, kumkopesha mikate mitatu ili akaweze kumtengea rafiki yake. Nisikilize vizuri mpendwa mwana wa Mungu ambaye unanisikiliza. Yesu anatoa mfano huu tena akigongomelea kabisa akisema ya kwamba anatoa tangazo kwamba sikilizeni, ninawaambia kama ni swala la kuomba, ombeni na nyinyi mtapewa. Kama ni kwa habari ya kutafuta, tafuteni nanyi mtaona. Kama ni kwa habari ya kubisha, bisheni nanyi mtaweza kufunguliwa. Kwa sababu anasema kila aombaye hupokea. Unielewe jambo hili mpendwa mwana wa Mungu. Ningeweza kujisemea kwenye nafsi yangu, ningeweza kusema kila aombaye hupokea. Ningeweza kuiambia nafsi yangu kila aombaye hupokea. Anasema na kila atafutaye huona, na kila abishaye atafunguliwa. Nikupe ushuhuda huu. Miaka ya nyuma, wakati Bwana ananiita katika huduma, na nilivyoanza kuwa na msukumo wa kujifunza neno la Mungu na kuomba, maana moja ya ishara ya kwamba Mungu amekuita katika kumtumikia, lazima uwe na shauku na neno lake na lazima uwe na ushirika kwenye maombi. Ndiyo, kuna watu wameniuliza swali kwamba unajuaje kwamba una wito wa kumtumikia Mungu ndani yako? Hii ndio dalili sasa ninakueleza. Mtu mwenye wito wa kumtumikia Mungu kwenye maisha yake, ndani yake Mungu anaanza kujenga usharika naye na maombi na shauku ya kulijua neno la Mungu, kwa sababu ukilijua neno la Mungu utaanza kujua tabia ya Mungu ikoje. Utaanza kumjua Mungu kwenye engo tofauti tofauti za kumfahamu Mungu. Kwa hiyo Mungu alivyoanza kuniita, alianza kuweka shauku ya kuomba ndani yangu na shauku ya kukaa kwenye neno kwa muda mrefu sana. Nilivyokuwa nikijifunza kwa habari ya neno la Mungu, hili ni neno ambalo Mungu alinisemesha kwenye maisha yangu, kwa sababu mimi nimezaliwa katika familia ya kimaskini sana, nimesoma kwenye mazingira ya kimaskini sana. Kwa hiyo moja ya jambo ambalo Mungu nilikuwa mimi binafsi nina wasiwasi nalo ni namna gani ambavyo ningeweza kumtumikia Mungu katika hali ya umaskini na hali ya uduni ambayo ilikuwa ikinisumbua. Lakini Mungu akawa amenisemesha neno hili la kinabii kwamba ombeni nanyi mtapewa, ombeni nanyi mtapewa. Neno hili ninakumbuka lilijenga mizizi ya imani ndani yangu, na hivyo likanipa neema ya kupiga hatua katika kumtafuta Mungu kwangu katika maisha yangu, na mimi sijawahi kumwona Mungu akiniacha wala kunipungukia. Nilimwona Bwana Yesu akiendelea kunikuza na kunikuza na kunikuza na kunikuza, na si kwamba nimekwisha kufika, hapana, ninakaza mwendo kuifikia ile mede ya thawabu ambayo Bwana ameiandaa kwa ajili ya watakatifu. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, Bwana Yesu anazungumza mfano huu na anajaribu kugongomelea msumari akisema ya kwamba hakuna baba ambaye mtoto wake anaweza akamuomba mkate akampa jiwe. Hamna. Wala mtoto anamuomba samaki akampa nyoka, au mtoto anamuomba yai akampa nge. Haiwezekani. Mzazi yeyote ambaye anaweza kafanya kituko kama hiki, lazima akili yake ina matatizo, na tunapaswa kumtafutia maspecialist, wataalamu wa magonjwa ya akili waweze kumsaidia. Mzazi yoyote mwenye akili timamu anayempenda mtoto, lolote mtoto akikuomba, lolote lililo jema, nazungumza lililo jema, lolote mtoto akikuomba lililo jema, kwa gharama yoyote ile, utajitahidi ulitafute ili uweze kumpa mtoto. Nimeona hili kwenye maisha ya familia yangu pia, watoto wangu waliponiomba vitu, nimeona hii. Wakati mwingine mtoto anakuomba kitu, ni kweli kabisa huna fedha, kabisa huna fedha ya kukipata hicho kitu, lakini kwa sababu ni mtoto na unampenda, utalazimika kuingia gharama yoyote ile ili uweze kumsaidia, ili uweze kupata hicho kitu kwa ajili ya mtoto wako. Kwa sababu ni mtoto ambaye unampenda pia. Na sizungumzi kwa habari ya vitu ambavyo vinakuwa nje ya gharama kubwa ya maisha. Ninazungumza katika hali ya kawaida ya vitu ambavyo Mungu anaweza akatupa kwenye maisha yetu. Ndugu, hatuwezi tukaacha kuwapa watoto wetu vitu vyema wanavyotuomba. Hatuwezi tukaacha ndugu, hapana. Tunapaswa kujitoa kabisa kuwapa watoto wetu vitu ambavyo wanavihitaji. Vitu ambavyo wanavihitaji tunapaswa kuwapa kwa moyo wa kupenda kabisa, ili waweze kufanikiwa katika maisha yao. Na Bwana Yesu anasema kwamba yeyote aombaye lazima atapewa. Nikutie moyo Jumanne ya leo tunapoendelea kusonga mbele kumtumikia Mungu, hasa anapoendelea kutupa neema ya kuendelea kusonga mbele kumalizia mwezi huu wa 4, nikutie moyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu yuko tayari ndugu kwenda kujibu maombi yako ambayo umekuwa ukimlilia mchana na usiku. Anasema, anauliza kwamba Mungu, je, hataweza kuwapa wale wanaomlilia mchana na usiku? Hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu wale ambao wamuombao? Mwandishi wa Injili Mathayo, yeye anasema kwamba je, Mungu hatazidi kuwapa wale watu wanaomlilia mchana na usiku? Hataacha kuwapa watu vitu? Kwa hakika Mungu anaweza kutupa vitu tunapomlilia mchana na usiku. Ndio maana nikazungumza, tunahitaji bidii katika maombi, tunahitaji juhudi katika kuomba, tunahitaji juhudi katika kumlingana Bwana. Ninalipenda kanisa moja katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12, Biblia inasema panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Na alipokuwa kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, wakitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Mpendwa mwana wa Mungu, tunahitaji kanisa ambalo lina juhudi ya kumwomba Mungu. Tunahitaji kanisa ambalo liko stiff katika kumwomba Mungu. Tunahitaji kanisa ambalo liko bold katika kumwomba Mungu. Tunahitaji kanisa ambalo si legelege, si legevu katika kumwomba Mungu. Tunahitaji kanisa leo ambalo lina juhudi katika kumlingana Bwana, lina juhudi katika kufunga na kuomba. Tunahitaji kanisa ambalo lina juhudi katika kumtafuta Mungu. Ndio maana mara kadhaa huwa ninasema, na hata jana nilisema asubuhi, kwamba huwa ninapenda kuambia watu wanapookoka, huwa napenda kuambia kwamba tafuta kanisa ambalo liko karibu na wewe, ambalo watu wanakusanyika kwa ajili ya maombi na kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Na kwa nini huwa ninasisitiza hili? Huwa ninasisitiza hili kwa sababu Hivi ni vitu viwili ambavyo mwongofu yeyote anayempenda Mungu anapaswa kukuzwa katika hayo. Aweze kujua neno la Mungu, lakini pia aweze kuwa mwombaji. Na sio tu mwombaji wa kawaida, aweze kuwa mwombaji ambaye anaweza kuomba kwa mikakati. Maombi, hatuhitaji kanisa lenye watu ambao wanaomba maombi ya kawaida, hapana. Ondoa ukawaida kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Ninakwambia ondoa ukawaida kwenye maisha yako ya wokovu. Ukiwa mtu ambaye unataka kuwa wa kawaida kwenye wokovu, ninakuonea huruma ndugu, kwa sababu Yesu sio wa kawaida. Mungu unayemtumikia sio wa kawaida. Nguvu zake sio za kawaida. Inawezekana tu wakati mwingine tumezoelea, lakini ndugu, Mungu wetu sio wa kawaida na nguvu zake sio za kawaida, karama zake sio za kawaida, huduma zake sio za kawaida. Kwa hiyo acha ukawaida, ondoa ukawaida, ukatae ukawaida kwenye maisha yako ya utumishi wako ambao Mungu amekuitia. Kataa ukawaida, kataa roho ya ukawaida. Hebu anza kupiga hatua, hebu jibidishe katika kupiga hatua katika maisha yako ya wokovu. Je, hebu jibidishe kupiga hatua kwenye maisha yako ya utumishi. Mara kadhaa huwa ninapenda sana kuwa discourage watumishi wa Mungu, nitumie neno hilo. Huwa ninapenda sana kuwakatisha tamaa watumishi wa Mungu ambao wanataka kuwa watumishi wa Mungu wa kawaida kwa sababu tu inawezekana wamekuwa na kanisa labda la kiwango fulani. Nikutie moyo mtumishi wa Mungu, kataa roho ya kawaida kwenye utumishi wako. Eti kisa tu na kanisa la watu 200, watu 500. Kataa ukawaida. Unapokuwa na kanisa la watu 300, Yesu anatamani kuona unakuwa na kanisa kubwa la watu 600. Unapokuwa na kanisa la watu 100, anatamani kukuona unakuwa na passion, unakuwa na shauku ya kuwa na kanisa la watu 200. Anatamani kukuona ukipiga juhudi zaidi. Anatamani kukuona ukiwafikia watu. Unajua kwamba mahali ulipo kanisa lako watu wangapi wameokoka? Ni watu wachache tu, wengi hawajaokoka. Hata 1 ya 10 hujaweza kuifikia. Kwa nini uendelee kubweteka na kujiona wewe ni wa kawaida na unaona kwamba umeridhika? Hapana, kataa roho ya kuridhika, kataa roho ya ukawaida kwenye maisha yako ya utumishi ambao Mungu ameweka ndani yako, ili uweze kupiga hatua, uweze kuwa na juhudi mbele yako kwa ajili ya kumlingana Bwana, kwa ajili ya kumtafuta Bwana kwenye maisha yako, ili Mungu aweze kukuinua na kukupa hatua ya kupiga hatua tena zaidi na zaidi katika maisha yako. Msikilize mpendwa mwana wa Mungu, asubuhi ya leo ninataka nikaombe na wewe ambaye unataka Mungu aondoe ukawaida ndani yako, na unatamani juhudi ya kuomba, unatamani bidii ya kuomba, unatamani bidii ya kuomba, unatamani bidii ya kufunga na kuomba katika maisha yako. Nitataka kwenda kuomba kwa ajili yako. Nataka nikaombe kwa ajili yako, Mungu afufue shauku kubwa ya kufunga na kuomba. Lakini pia kabla sijaenda kuomba kwa ajili yako ambayo unatamani shauku ya kufunga na kuomba, ninatamani niombe na wewe ambaye unatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yamkini ulirudi nyuma kwa namna yoyote ile, ninataka nikaombe kwa ajili yako. Na wewe ambaye unatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sema maungamo haya pamoja nami. Sema, e Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Lakini asubuhi ya leo nimesikia neno lako la uzima. Ninaomba Bwana unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. E Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu. Na asubuhi ya leo ninajiweka wakfu kukutumikia wewe. Kuanzia leo niko tayari Bwana Yesu kukutumikia wewe siku zote za maisha yangu. Nitumie upendavyo, nitume utakako, katika jina la Yesu. Nitume Bwana, niko tayari kukutumikia wewe katika jina la Yesu, amen. Kama nilivyotangulia kusema, mpendo wangu, wewe ambaye umempokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tafuta kanisa ambalo liko karibu na wewe. Nenda ukamuone mchungaji au kiongozi wa lile kanisa, mwambie nimeokoka, ninataka nimtumikie Mungu. Atakuingiza kwenye program za kanisa hilo ili uweze kumtumikia Mungu kwa uaminifu kabisa, na utaenda kuona Mungu atakavyokuwa anachipuza vipawa na huduma mbalimbali ndani yako, na utaenda kumwona Mungu kwa namna ya ajabu sana. Ninataka nikaombe na wewe ambaye unatamani kuona Mungu akiondoa roho ya ukawaida, Akiweka roho ya bidii. Unatamani nguvu kubwa ya maombi ndani yako. Kwa kinywa cha Nabii Zekaria, Mungu anaahidi, anasema kwamba atatumwagia roho ya neema na ya kuomba. Na Jumanne ya leo Mungu anaenda kukumwagia roho hii ili ukaweze kumtumikia yeye. Mwishoni kabisa nitaenda kuomba na mtu ambaye ni mgonjwa. Weka mkono kifuani kwako wewe ambaye ni mgonjwa, lakini pia weka mkono kifuani kwako wewe ambaye unataka nguvu ya Mungu aondoe roho ya ukawaida. Baba, kama uishivyo, mahali popote ambapo mtoto wako huyu alipo, wewe ni Mungu ambaye uko kila mahali wakati wowote. Na majira haya Baba, umelituma neno lako hili la kinabii ili ukaweze kutuponya. Baba yangu, ninaomba mahali ambapo mtoto wako huyu yupo, Baba, ninaomba umuhudumie sasa. Ninaomba umuhudumie sasa. Ninaomba Roho Mtakatifu umuhudumie sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaikataa roho ya ukawaida ndani yake. Ninaikataa roho ya mazoea, mazoea ya wokovu, mazoea ya nguvu za Mungu, mazoea ya utumishi. Ninaikataa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Yuko mtoto wako mmoja ambaye amekuwa na roho ya mazoea kwenye huduma Bwana, ninaomba umrehemu, ninaomba umrehemu. Tena yuko mwingine ambaye amekata tamaa, amefika mahali amekata tamaa kwa sababu ameona kanisa haliongezeki, kwa sababu ameona huduma haikui. Baba, ninamuombea rehema kwa jina la Yesu Kristo. Lakini asubuhi ya leo ninaomba ukafufue Mungu roho hii, ukafufue nafsi hii, ondoa roho ya ukawaida ndani yake, kwa sababu hujamuumba katika hali ya ukawaida. Neno lako linasema kwa kinywa cha mtunga Zaburi moja ya kwamba umetuumba kwa namna ya ajabu, na mimi ninajua Baba umeweka huduma kwa namna ya ajabu ndani ya mtoto wako huyu, sio huduma ya kawaida. Hivyo ninaondoa roho ya ukawaida, ninaondoa roho ya ukawaida kwa mamlaka ya jina Yesu. Roho ya ukawaida toka ndani ya moyo mtumishi wa Mungu, toka kwa mamlaka ya jina Yesu, toka kwa mamlaka ya jina Yesu, toka kwa mamlaka ya jina Yesu. Baba, ninaachilia nguvu, ninaachilia juhudi. Likumbuke neno lako Bwana ulilosema kwa kinywa cha nabii Zekaria ya kwamba utatumwagia roho ya neema na ya kuomba. Mtumishi wako huyu amepoteza shauku ya kufunga na kuomba, amepoteza roho ya maombi. Baba, asubuhi ya leo ninamwombea neema ya roho ya neema na ya kuomba. Bwana, ukaiachilie juu yake. Weka juhudi ya maombi, weka juhudi ya kufunga mpaka akakuone Bwana. Umetuhakikishia kwamba kila aombaye huwa anapokea, kila atafutaye huwa anaona, kila abishaye huwa anafunguliwa. Baba, ninakusihi katika jina Yesu, fufua shauku tena ya maombi, fufua kiu ya maombi ndani yake, wekeze Mungu nguvu ya maombi ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba ukaachilie nguvu ya maombi ndani ya mtoto wako huyu katika jina la Yesu. Uweza wako Bwana ukawe ndani yake, ukawe ndani yake kwa jina la Yesu Kristo, ukawe ndani yake katika jina la Yesu. Nguvu yako ya maombi Bwana ikawe ndani yake. Na mimi nakushukuru. Ninaomba pia kwa ajili ya mtu huyu ambaye ni mgonjwa, amekuwa dhaifu kwa muda sasa. Baba, angalia mtoto wako huyu ambaye amekuwa akisumbuliwa na kisukari, amekuwa akisumbuliwa na kisukari. Oh, kuna mtu anasumbuliwa na kisukari. Hebu weka mkono wako kwenye tumbo lako, weka mkono wako kwenye tumbo lako. Leo ni muujiza kwa ajili yako ndugu ambaye unasumbuliwa na kisukari. Bwana anataka kukuponya. Baba, ninakushukuru kwa sababu yote yanawezekana kwako. Kuna jambo gani lililo gumu la kukushinda Mungu? Baba, hakuna jambo lililo gumu. Na mimi ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu. Baba, ninaomba ukapate kumponya sasa katika ugonjwa huu wa kisukari. Ninafunga ugonjwa wa kisukari. Ninafunga roho ya ugonjwa wa kisukari na kuiamuru kutoka ndani ya mwili huu, kuiamuru kutoka ndani ya damu ya mtoto wako huyu, kuiamuru kutoka katika mwili wake. Ewe roho ya kisukari, ewe roho ya ugonjwa wa kisukari, ninakuamuru kwa mamlaka ya jina Yesu. Ninakuamuru kwa mamlaka ya jina Yesu, toka. Kwa mamlaka ya jina Yesu, toka. Kwa mamlaka ya jina Yesu, achia mwili huu. Kwa mamlaka ya jina Yesu nakuamuru, achia mwili huu. Achia damu hii, achia mwili huu kwa mamlaka ya jina Yesu. Kwa mamlaka ya jina Yesu ninaponya ugonjwa huu, ninaponya ugonjwa huu, ninaponya kwa mamlaka ya jina Yesu. Ninaponya ugonjwa huu Bwana, ninaponya ugonjwa huu Kristo, ninaponya ugonjwa huu Bwana wa mabwana, ninaponya ugonjwa huu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaituma nguvu yako kwenye mwili wa mtoto wako huyu aliyoko kitandani, kisukari kimemuelemea. Katika jina la Yesu ninatuma neno lako la uponyaji. Wewe ndiye Mungu ambaye unalituma neno lako na kututoa kwenye maangamizi. Nalituma neno lako sasa likamtoe kwenye uangamivu huu, likamtoe kwenye ugonjwa huu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninalituma neno lako, ninalituma neno lako, ninalituma neno lako kwa jina la Yesu Kristo. Nami ninaamuru uponyaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Pendo mwana Mungu, Hebu niambie unajisikiaje? Niambie unajisikiaje baada ya maombi haya? Na nitatamani kupata ushuhuda wako. Usiniambie kile ambacho Yesu hajafanya. Niambie kile ambacho Yesu amefanya baada ya maombi haya. Baada ya kukuombea unasikia nini kwenye mwili wako? Na kama unajisikia hujapona, namba zangu ni hizi: 0758 44 38 73. Narudia, kama unajisikia hujapona na kama unajisikia umepona, niambie vyovyote vile, niambie vyovyote vile. Ulikuwa unaumwa kisukari au ugonjwa mwingine wowote na Bwana ametenda au hajatenda, namba zangu ni 0758 44 38 73. Nitumie message, nipigie simu na nitaenda kuomba kwa ajili yako na kumtukuza Mungu pamoja nawe. Kwa majina ninaitwa Mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida, Shagihiru wa Shagihiru. Namba zangu ni kama nilizozitaja na kutakia baraka tele Jumanne ya leo. Mungu wa mbinguni akubariki.